Nyota wa muziki barani Afrika na duniani Simba Diamond Platnumz amezidi kudhihirisha ukubwa wake baada ya kufikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1 katika chaneli yake ya YouTube. Hatua hiyo inamfanya Simba kuwa ni msanii wa kwanza kufikia mafanikio hayo makubwa kusini mwa jangwa la Sahara na kuwa mmoja kati ya wasanii wachache wenye idadi hiyo ya watazamaji duniani. Hakuna shaka juu ya nguvu yake kubwa ya ushawishi alionayo Diamond Platnumz, kwani hata hivi karibuni mtandao mkubwa wa muziki duniani Billboard ulimtaja kuwa kama mmoja wa wasanii wenye nguvu zaidi katika mtandao wa YouTube duniani. Simba pia anatajwa kama msanii wa Afrika anayetazamwa zaidi nje ya bara la Afrika katika mtandao wa YouTube kwa mujibu wa mtandao wa Billboard. Well, hiyo ni taarifa ambayo mapema jana iliripotiwa kutoka kwa Wasafi. Wao ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kutupa hii taarifa kwamba huyu bosi wao Diamond Platnumz ameshika nambari 1 barani Afrika na duniani kote, kufikisha idadi ya watazamaji bilioni 1 katika chaneli yake ya YouTube. Of course hiki si kitu cha kawaida, kwa sababu ingekuwa ni kitu cha kawaida basi kila mmoja angeishika hiyo nambari ama hiyo bilioni 1. Of course hizi ni juhudi za mtu binafsi na vile vile na support kubwa kutoka kwa mashabiki ndo huwa zinafanya hii kitu. Unajua, sitaki kurudia sana kwa sababu ni story ambayo imezungumzwa sana na hope hata wewe pia umeshaisikia, lakini mimi kama kawaida kazi yangu moja ni kuhakikisha kwamba unapata kila update. Basi nimeamua kukusogezea na wewe hii kitu, ila kwa engo nyingine kabisa kwamba hata vile vile hii WCB Digital ama wafanyakazi wa WCB kwa upande wa digital, of course wamempongeza bosi wao mapema kabisa, bana, wamempelekea zawadi ya keki just like a surprise, yaani ni kama bonge moja la surprise. Hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz hakuwa hakiki, yani hakuwa akitarajia hiyo big surprise na vitu vingine kama hivyo. Of course pale mtu anapostahili kupongezwa basi mpongeze tu, kwa sababu unaona kabisa kwamba kweli anastahili pongezi. Zile chuki binafsi mtu unakuwa nini unaziweka pembeni, ngoja tumpongeze mwenzetu na tuendelee kumsupport kwa sababu kazi yake inaonyesha, inaonekana, matunda yake yanaonekana. Na hii imekuwa ni kwa Diamond, kila siku anakuwa ni mtu wa kuandika historia mpya katika kazi yake ya muziki. Ni mtu ambaye halali, kila siku anatafuta maudhui mapya, kila siku ni mtu ambaye anatafuta ni njia gani na nini, ni njia gani naweza kuwafurahisha mashabiki zangu, na mashabiki pia wanakuwa wana enjoy. Of course nakumbuka kipindi fulani vile ilitoka list ya watu ambao wanatazamwa zaidi, ya watu 10 ambao wanatazamwa zaidi kwenye YouTube. Diamond na yeye akawa kwenye hiyo list, wakati ilikuwa ni ndani ya mwezi huo husika alikuwa hata hajatoa wimbo hata mmoja. Sasa watu wanajiuliza kwamba inakuwaje Diamond ashike nambari 1 ile ile wakati ndani ya mwezi huo hakuwa ametoa wimbo na vitu vingine kama hivyo. Lakini hata kama hajatoa wimbo, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinabaki kwake kwamba watu wengi sana wanatamani kuangalia kile kitu zaidi na zaidi, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Na hii imeonekana wazi kwamba kila siku Diamond Platnumz anaingiza viewers milioni 1 kwa siku, iwe ameposti kazi ndani ya mwezi husika ama ndani ya siku husika au awe hajaposti kazi, unajua, lakini kila siku anaingiza viewers milioni 1. Unajua, ukitaka kuhakiki hilo, just imagine majuzi hivi iliripotiwa kwamba alikuwa na viewers milioni 998. Juzi akaja kuwa na milioni 999. Jana asubuhi ndo ikaripotiwa kwamba ameshatimiza viewers bilioni 1, na hii ni wengi sana wamewapiga kibuti, wakina Davido ambao tunafahamu, wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina nani, wengi sana wananilia wasanii wakubwa Afrika Mashariki, unajua wamepigwa chini na Diamond. Of course hiki si kitu kidogo. Sasa kwa upande wake Zuchu amemwandikia barua fupi naye huyu bosi wake. Of course kama unavyojua Zuchu ni mwanadada ambaye na yeye vile vile amechipukia hapa kwenye muziki, lakini anapata support kubwa sana kutoka WCB kama miongoni mwa yeye wa kwenye ndani ya timu hiyo. Unajua, akamwandikia barua yake akaandika, "Hey hero, hii ni barua fupi ya wazi kwako bosi Diamond Platnumz, umekuwa chachu ya mafanikio kwa tulio wengi.
Tunaona mwanga kupitia wewe, si tu kama msanii wako, na imani hata nisingekuwa chini yako bado ningetamani kufika hata robo ya ulipo bosi huko mtaani na hata tulioko ndani ya hii tasnia tunapambana, sababu wewe ni mfano hai kwetu, maana unatuonyesha kwa dhahiri kwamba inawezekana. Nakupa hongera sana kwa kuwa msanii wa kwanza kutoka Africa Sub-Saharan countries kuhakikisha kufikisha 1 billion viewers on YouTube. Cha kwako ni cha Watanzania, na kama Mtanzania I am so proud of you boss. Mwenyezi Mungu awe nawe kwenye kila hatua. Amin. Kwenye hashtag akaandika the Simba, then huko akamalizia kwa kuandika WCB for life. Of course ni ujumbe mzuri kutoka kwa Zuchu kwenda kwa bosi wake Diamond Platnumz, akitoa pongezi zake za moyoni kabisa kumwendea huyo bosi wake na kumwambia kwamba anaona wani walio wengi ama na yeye pia akiwa miongoni mwa hao wanaona mwanga sana kupitia yeye, na sio kwamba tu ni kwa sababu ni msanii wake, bali anaamini kwamba hata kama asingekuwa msanii wake angetamani hata kufikia hata robo ya hapo alipo. Unajua wengi sana wanaiga mfano wake na hata yeye pia anaiga mfano hai kutoka kwake. Of course amempa pale hongera zake na pongezi nyingi sana, lakini Diamond Platnumz akajibu bana kupitia hiyo comment ya Zuchu, akajibu akamwambia shukrani sana Zuu, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, I mean kubariki sanaa za Tanzania na Mashariki kwa ujumla ili tuzidi fika mbali zaidi. Zuchu akamjibu akamwambia amen amen. Lakini kwa upande mwingine mama yake na Diamond ambaye ni nanilia Mama Dangote kwenye Instagram page yake naye ameriposti kitu kile kile ambacho kilipostiwa na WCB, akariposti kile kile ambacho nilikusomea kwamba nyota wa muziki barani Afrika na duniani Diamond Platnumz, then kule kwa chini akamalizia na lile neno la alhamdulillah na vitu vingine kama hivyo kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo ambayo amefikia mtoto wake. Na hapa Zuchu nimemkoti kitu kimoja alichosema kwamba cha kwako ni cha Watanzania. Of course ile ni zao la Tanzania, hivyo na Watanzania pia wanafurahishwa na hiki kitu. Unajua, na watu wengi sana wanafurahishwa na mafanikio yake kwa sababu hii ni sawa ni Diamond, lakini Diamond anafahamika zaidi kwamba ametokea Tanzania. Kwa hiyo hili ni zao la nchi yetu. Of course ni muhimu sana kumsupport na vitu vingine kama hivyo. Na kama nilivyokuambia awali kwamba WCB wao wamempa wamemfanyia bonge moja la surprise bana, big surprise ambayo wamemfanyia hawa WCB nanilia Digital ni kumpelekea hilo bonge moja la keki, kuhakikisha kwamba wanamfurahisha bosi wao kwa namna moja ama nyingine, au wanampongeza bosi wao kama keki hapo inavyoonekana. Hii ni katika harakati ya kumtia moyo na kumwambia kwamba bosi, congratulations, unajua wewe ndio kichwa chetu, wewe ndio mtu ambaye tunakutazama, wewe ndio nini, kwa lazima apongezwe kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo issue ndo iko hivyo bana. Sijui mtazamo wako yani I mean mtazamo wako wewe ukoje kuhusiana na hii issue, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Usisahau kumpongeza Diamond Platnumz. Hebu zile chuki jamani tuziondoe. Unajua kuna watu wengine hapa watamponda wakati ni dhahiri kabisa mafanikio yake yameonekana, lakini mtu utakuta huko kaja na hasira zake, anaanza kutukana, anaanza kufanya nini. Of course ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kwa muda huu. Kwenye pongezi basi mtu unatakiwa umpongeze, nami nakupongeza Diamond Platnumz kwa hatua hiyo uliofikia. Mwenyezi Mungu azidi kukuinua katika viwango vingine na vingine na vingine zaidi. Mtazamo wako ni upi? Basi nakupa uhuru wa kudrop comment yako hapo.